Mutyangua Comedian. Sisi kama Wakenya na wakaaji wa mji mkuu Nairobi tunalia na kuomboleza juu ya miili inayotolewa kwa shimo kubwa Kware saidi za Embakasi. Na Mswahili alisema kweli siku za mwizi ni 40, na Mkamba akasema payo liwokothwa ukesa kwesa kumya muthya. Sasa kuna mshukiwa mmoja amekamatwa aliyehusika na vifo hivyo, anaitwa Collins Jumaisi na ameshikwa leo. Hebu sikiza hapa.
Mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu 9 ambao miili yao ilipatikana katika eneo la Kware huko Mukuru kwa Njenga amekiri kuwaua watu 42. Mshukiwa huyo Collins Jumaisi Khalusha mwenye umri wa miaka 33 alikamatwa na maafisa wa upelelezi wa jinai katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin, amesema kuwa jamaa huyo kutoka kaunti ya Vihiga alitekeleza mauaji hayo kati ya mwaka wa 2022 na mwaka huu.
Ndio sura ya mshukiwa mkuu wa mauaji ambayo amezua gumzo baada ya miili 9 kuopolewa kutoka eneo la Kware mtaani Pipeline hapa jijini Nairobi. Collins Jumaisi Khalusha aliyekamatwa leo asubuhi nje ya klabu moja mtaani Kayole alikokuwa amekwenda kutazama kandanda, anasemekana kukiri kuhusika na mauaji ya wanawake zaidi.
His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very, very day Josephine went missing.
DCI wakisema kuwa Khalusha alianza kwa kumuua kinyama mkewe.
That his facts, the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he strangled to death before dismembering her body and disposing it at the same site.
Kadhalika polisi walipata bidhaa kadhaa alizokuwa nazo mshukiwa kwenye chumba kimoja alichokuwa amekodisha mtaani Kware karibu na eneo ambako maiti zimepatikana.
We conducted a quick search in the house, which led to recovery of the following very, very crucial exhibits.
And don't forget to follow me pale TikTok na YouTube, usubscribe. Mutyangua Comedian, tuko kimoja.